Ng'wanangu Jeni.
Mama.
Nenhelaga isumbī.
Ulu baba ilisumbī.
Otala ng'wana one. Aya u.
Baba, henga kukaleme ha?
Nenga kwishamba ng'wanikī one, alilūlū angu būluhi na būkazi ūlībona bo masikini.
Ni gīko baba.
Na tūla tūla hoi, nenhele twinzī tokūng'wa si.
Sawa baba.
Obeja, duhu tūkomba.
Natinika baba ūtūkomba.
Ikaga lūūlū.
Baba. Leo nasika kūminzī tame.
Sawa ng'wanikī one lū wanguhe koi wizuge.
Sawa baba.
Natubaga.
Jogadīla baba.
Kohaga lūūlū.
Sawa baba. Ali ng'wene nahene na ujinga kemba niyo akacholaga ki abagoshi.
Hanifa. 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 Mama yuko wapi?
Amepumzika humu ndani, anajisikia vibaya.
Anajisikia vibaya?
Eh.
Ameanza saa ngapi?
Ameanza saa 6.
Umempa dawa yoyote?
Hamna, sijampa dawa.
Basi sawa.
Haya.
Nisaidie maji ya kunywa.
Karibu.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana mama ugonjwa huo ni ile tumbo lake linalomsumbuaga au
Tumbo lilikuwa linamsumbua na jana.
umemchemshia labda majani mapana? Kwa sababu sina hela yoyote hapa ya kwenda kununua dawa.
Nimemchemshia amekunywa ila amesema bado anajisikia vibaya.
Hebu ngoja tuangalie mdogo wangu kufikia hata saa 9 hivi ikiwezekana tutakimbia kwa mzee Madu pale mara moja tuone utaratibu.
Sawa.
Basi sawa. Kuna hata miogo huko?
Hatujapata chochote.
Njaa hapa huko shambani penyewe. Basi sawa. Da, haya maisha magumu mpaka lini? Mama yangu ananitegemea na mdogo wangu. Mungu nione na mimi.
Vipi rafiki yangu Kevin?
Yo, karibu bwana.
Na mambo vipi? Mbona unaonekana kama una mawazo hivi?
Safi, karibu sana rafiki. Kawaida bwana, karibu kiti ukae.
Asante.
Nipo napukuchua mahindi hapa bwana. Unajua hizi shughuli. Vipi huko utokako?
Ah, uko fresh.
Mambo yanaenda.
Safi tu.
Haya tupo hapa.
Da, mbona unavyoonekana sijakuzoea kuona hivyo. Shida nini?
Mambo mengi ndugu yangu.
Imekuwaje kwani?
Mimi nafikiri bwana unaelewa kabisa maisha ninayoishi mimi hapa na mama yangu pamoja na mdogo wangu.
Sawa.
Na mara nyingi umekuwa ukinishauri vitu vingi sana na nakata hata tamaa ya kuishi hapa kijijini.
Sawa.
Unanipa moyo naendelea, lakini naona kabisa kuna sababu kubwa sana za kufuatilia nijue ubabani kwetu ni wapi.
Sawa.
Mama yangu yani nashindwa kuelewa kuna shida gani. Mama hataki kabisa kutuambia baba yetu ni nani.
Sawa.
Hataki hata tujue kwamba ubabani kwetu ni sehemu gani. Na hiki kitu kinaniumiza sana kichwa.
Sawa.
Hebu tazama. Mimi nilikuwa na akili vizuri sana ya kusoma. Lakini kutokana na hali ya maisha yetu na kulelewa na mzazi mmoja tena wa kike, imepelekea mimi nimekuwa wa kukaa tu kijijini hapa. Shughuli zenyewe ndo kama hizi, mahindi ndo hivi, cheki. Jua linapiga mahindi ndo haya tunavuna. Unategemea nitaishije rafiki yangu? Na ukifikiria familia yenyewe ndo kama hivi nanitegemea mimi.
Pole sana rafiki yangu.
Na mama mwenyewe ndo kama hivyo. Kila nikimuuliza mama, baba yetu ni nani? Baba yetu yuko wapi? Mama hataki kabisa kuongea. Da, nakata tamaa kwa kweli rafiki yangu.
Sasa sikia rafiki yangu nikwambie. Sasa kama mama kila unapojaribu kumuulizia kwamba baba ni nani hataki kuongea. Na maana inakuwa la kwake la rohoni eti.
Imekuwa kama mara kadhaa namuuliza mama, baba yetu yuko wapi?
Sasa mwanangu, inabidi wewe usikate tamaa.
Ndio.
Yule sasa hivi ni mzee, amezeeka. Na ukiendelea kumuuliza sana hayo maswala, aidha anaweza akapata hata pressure.
Lakini unaongea tu rafiki yangu. Wewe kabisa, japokuwa mzazi wako ameshafariki, baba yako, lakini unamuona kabisa mama yako huyo hapo na baba yako kabisa, unaona kabisa kwamba alikuwa fulani na kaburi lake unaliona. Hebu fikiria kwangu mimi yani kuna muda yani nafikiria sipati hata jibu yani. Yaani inaniumiza mno.
Kwanza nikupe pole sana.
Kwanza nikiangalia mdogo wangu na hali hapa kijijini kama unavyojua, sijui itakuwa na maisha gani. Sawa, mdogo wangu kwa sasa hivi naweza nikasema alimuumizi sana kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Lakini najua kuna wakati utafikia naye atajua, ataanza kuliongelea hili. Kwa sasa hivi sitaki hata kumhusisha kabisa haya maswala. Mama yangu mpaka sasa hivi bado tunavyoongea yupo ndani anaumwa. Na kama unavyoniona hapa, na unaelewa kabisa kwamba tunategemea kilimo ndio tupate chochote kitu. Sina hata senti. Sina hata shilingi 100 ya kumnunulia mama panado. Angekuwepo mzazi wangu au angekuwepo baba zangu wadogo au hata ndugu zake tu na baba, ingekuwa na urahisi mkubwa mno wa kupata msaada.
Sikia nikwambie rafiki yangu.
Uliwasadi
Tuliho nkoi Mabula. Tuliho.
Mhola mhola.
Karibu sana.
Milimo ginehe?
Nalulwisha guko majukumu.
Okoya koya.
Nakoya koya minzango naingilile lulu ali ubuchele nduhu mo.
Aminzi.
Tonamo namo giti ndezu sha.
Pole pole sumba ng'wichane.
Ila isumbi lulu.
Yo, obeja. Obeja nkoyi.
Tuliho.
Obeja sana.
Tuliho sana.
Obeja sana.
Kine ukaya mbona.
Oi mhola.
Wewe ni mtoto wa kiume. Hilo swala jaribu kuliweka tu kifuani. Ukiendelea kumsumbua mama kumwelezea habari ya baba, unaweza kusababisha ukapoteza uhai wake. Naweza nikakusaidia kitu hiki kimoja.
Kitu gani Jofu? Niambie chochote, niko tayari.
Kuna wataalamu siku hizi wapo.
Wataalamu?
Kuna wataalamu siku hizi wapo.
Sasa wataalamu na mambo ya familia yangu yanahusiana nini?
Sikia nikwambie, ukishafika pale kwa mtaalamu, aidha kama unahitaji hata utajiri, unaweza ukapata pesa, mali zilizopotea, aidha hata ile swala baba yako, unaweza kumtambua baba yako kupitia mtaalamu.
Wapi huko?
Nitakuelekeza.
Jofu.
Nitakuelekeza rafiki yangu.
Mimi nafikiri maisha yangu yote unayaelewa.
Kuna mzee.
Changamoto zote ninazopitia unazielewa. Niambie hata sasa hivi.
Ni sawa, kuna mzee nitakuelekeza. Wewe usijali. Wewe endelea kumwangalia kwanza mama, angalia hali yake, afu mimi nitakupeleka.
Ndugu yangu, natamani sana ingekuwa hata leo.
Usijali rafiki yangu.
Ila kulingana kwamba hali ya mama ni kama hivyo, haina shida, acha nivumilie.
Haina shida.
Kwa hiyo unaondoka?
Usijali. Mimi nitakupeleka, haina shida. Endelea kumcheki mama, sawa?
Basi sawa bana, mimi nipo.
Haya.
Karibu sana Jofu.
Haina noma, sawa.
Karibu sana bana.
Tuliho lulu.
Obeja sana. Obeja sana.
Mazidike amo ku familia sise.
Koi mazidike ahe. Duhu, uwilaga giki yani shida duhu, hali ya mbula nayo gitumo yatililile.
Mipangilio ya ng'wa welelo.
Mipangilio ya ng'wa welelo.
Itukwita gine tutine nguzu.
Iko kwita nduhu nkoi. Tokoya kale no, kuwilaga.
Kale.
Sumba ng'wichane. Siku ningi no.
Ningi.
Ningi.
Ningi. Tuliho lulu.
Habari kinuma?
Numune ali ng'wakili duhu. Banhu bangi tuli kupela makaya.
Yo, nulu kukapela, ulu ihali
iyi. Ulu tuti nzoka giti tukalyaga bulongo.
Kutalaga, talaga ng'wana ng'wiswe, talaga sumba
tupele, ng'wichane. Tuje uko uko bakulyaga bapisije si.
Aliyo bapisije gete.
Nangu ulini, kimagwishauri ulinishauri gine.
Tulindage uke, ihali yahe umo ikujililaga.
Nalinde ho tubaga.
Yo, ali lulu hasi heha. Na mazao kwayabonaga naya.
Kahamo lulu, ukung'wakwaga ihunde hamo mpyedeku.
Duhu.
Tushoke ko.
Duhu, duhu, duhu.
Duhu.
Duhu chanya pyedeku. Sumba ng'wichane.
Nane lulu ikuhayaga, tukulya api api lulu.
Yo. Duhu, duhu butula. Anifa. Anifa. Njoo mdogo wangu. Hebu haya mahindi chukua basi ukayahifadhi kwenye mfuko. Halo. Na mzee Gidi, mzee Gidi, nimeshakupata. Umepewa na Peter. Ndio, ndio, ndio. Sasa mzee, nitashukuru sana, yani nitashukuru sana. Kwani ni eka ngapi? Niambie hata sasa hivi mzee wangu, nitaenda kulima. Kwani ulikutana naye yeye alikuwa sehemu gani? Tutashirikiana, huwa vibarua kama hivyo huwa nafanya naye. Nashukuru sana mzee wangu.
Kwa hiyo makubaliano mengine yote mmekubaliana Peter, mmemaliza? Ah, usijali mzee wangu, vibarua mimi sijaanza leo. Yaani shamba lako nitapalilia vizuri kabisa na mahindi yako utayakuta yako vizuri mzee wangu. Nitashukuru sana. Mpaka sasa hivi nina shida kibao. Kwa hiyo ngoja nifanye sasa hivi hapa mchakato nikimbie sasa hivi kwa Peter ili tuweze kuongozana twende.
Bebe nkoi. Yene nkoi yangu nateremke kumasilili kunu.
Akutuka kujeni.
Koi nuru lusiku lungi nuru hubita nushoka.
Nange nako kanga wage sitemo ali mwapia pya kubejiawa.
Yaya. Koi kabukaga nkoi twifunye funye.
Ya ulije lelo.
Nalija kumasilili giki nakalole asilili aho.
Ku mashamba kwako. Ibainga.
Yawiza.
Nashukuru sana mzee wangu. Bora kabisa hapa. Maana pate na hela kabisa ya kumnunulia mama dawa maana. Mungu mkubwa kwa kweli.
Hey, dada, sister, samahani kidogo. Nani unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Jeni. Wow, jina zuri. Sasa Jeni, unaishi sehemu gani mazingira haya?
Mimi naishi pale hivi kwenye nyumba ya Kawele yaho geke.
Da, wow, unaongea vizuri.
Asante.
Oh, da, una simu?
Simu dawa kabisa na tena.
Eh. Da, sasa nikitaka kuongea na wewe nitakupataje mtoto mzuri Jeni?
Unasema unanitagwa? Sawa, ila yaani kabisa nyie kabisa watu wa mjini. Dawa kabisa.
Sasa unaogopa nini mtoto mzuri wewe? Kwanza Mungu hajakosea kunileta mimi huko. Ha? Nakutana na mtoto mzuri hapo.
Kwani wewe sasa unaishi wapi?
Ah, mimi nimekuja kwa shangazi yetu pale, yani nyuma nyuma hapo tu kwa nani kwao Elisha.
Ah, pale kabisa kwa kina Elisha aho geke.
Eh, hapo hapo.
Sina.
Kwa hiyo nitakupatia aje mtoto mzuri.
Sina unaenda kwa kina Elisha aho geke.
Kwa hiyo umeshakubali? Eh? Umeshakubali kweli?
Nikukumbatie hange.
Eh, nikukumbatie mimi. Eh? Unaogopa nini? Eh? Kwa hiyo ndo naondoka.
Naenda sasa.
Nitakupatia wapi sasa? Mawasiliano yenyewe huna. Ningekuwa na simu kama hii hapa, ingekuwa unyama tambo hii.
So le simu litale geke.
Ah, tulia sasa wewe.
Hiyo gosha. Ile simu.
Aya, hizi zote utazipata tu.
Kabisa kabisa. Sawa lolo, naenda sasa kwetu.
Nitakupatia wapi sasa?
Si wao umehaya geke unaenda kwa kina Elisha. Karibu na kwetu huko tutaonana tu.
Ah, kwa ni karibu na kwenu kule.
Karibu kabisa kule.
Ah, okay, sawa.
Sawa lolo.
Hamna shida.
Sawa.
Vipi?
Mambo vipi?
Salama.
Kweli. Za
Za mjini bana, mimi nimetoka mjini. Nimekuja muda hapa nimekuta kufuli imefunga.
Jaki, karibu sana bana.
Uliko wapi brother?
Nilikuwa nimeenda kununua kana nini hapa bana, si unajua bana.
Madukani.
Sasa ndio nikaacha nimefunga hapa. Samahani sana bana, naona nimepotea.
Fungua blaza.
Sawa.
Habari za hapa nyumbani sasa.
Si ni nzuri bana.
Ndio.
Karibu.
Tuwe na viti sasa.
Karibu. Kiti bana hapa. Karibu sana bana.
Kwa hiyo una viti? Maisha ya kijijini haya. Hey, blaza.
Ndo maisha yetu bana ambayo tunaishi sisi. Karibu sana bana kijijini.
Kweli.
Vipi utokako lakini?
Kwa nilikotoka ni salama kabisa.
Au niweke na ili ndani.
Huu hapa mkoti. Sema sasa hauwezi ukachafuka humo ndani.
Niweke ndani bana.
Hauwezi ukachafuka humo.
Usijali bana kuhusu kuchafuka. Usiwe na hofu, ngoja niweke ndani.
Haya, hamna shida. Oh.
Bana hapa ndo tunaishi hapa.
Sema shangazi alikuasha vizuri.
Ndo hivyo bana. Aliniacha na sehemu ya kupumzikia, si unajua tena.
Kweli blaza hujataka tu kuoa?
Bana, si unajua mambo ya kijijini kwetu huku.
Maana huko kijijini kuna watoto wazuri nimewaona.
Si unajua wewe?
Watoto wazuri nimewaona.
Watoto wazuri.
Wanawake wazuri wapo, wakuoa tu.
Nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kufikia na huu umri kwamba sijaoa na mindevu yangu, usije ukaona kwamba hapa kijijini hamna wanawake.
Ndio.
Wanawake wapo. Ila inatakiwa unaenda kwenye mji wa mtu, unajitambulisha kuanzia ng'ombe 15 hadi 20 ndio unapata mwanamke.
Kumbe huko tena mkubwa hivyo. Kwetu yani, sina blaza najua kabisa kwetu kule.
Sasa
Mazingira ya kwetu.
unanipigiaga simu unaniambia stori za kule, lakini sasa wanawake wa mjini na wa vijijini ni tofauti sana. Ndio maana hadi sasa hivi mimi sijaoa sababu ya kukosa mahali.
Oh, wewe sababu tu ya kukosa mahali. Ila kuoa unataka.
Sasa wewe kwa wewe hupendi kuoa?
Mpaka lini sasa unajitafuta?
Najitafuta, lakini tunategemea mvua yenyewe ndio hivi. Sasa changamoto kidogo napo pia hapo.
Fanya ujipate blaza. Haya, wewe jitafute blaza.
Ndio hivyo. Jamii niandae chochote kitu tupate kuna nini.
Tupate kula. Sasa nimetoka. Sijatupia hata kitu chochote.
Wewe ni umetoka mjini mbali hivyo hujala chochote.
Nasema tu nini tia juice kama ya kwako hii hapo. Uliokuja nayo. Sema blaza umeificha.
Sasa kama umetumia sina mimi nitumie sasa.
Kweli. Sawa, wewe pambana.
Sawa bana. Haya poa. Ukiona vipi unaweza ukaingia ndani ukapumzika.
Sawa, hamna shida.
Wakati naandaa chochote kitu.
Bado jua kali hili tu. Afu na itu tu slope hutu. Natuelewa? Joto la hapa.
Joto kama lote. Sawa ngoa hii. Ngoa sharuru.
Sawa sawa gete.
Anifa, mama anaendeleaje?
Anajisikia vizuri kidogo.
Mama. Mama. Utapona mama, sawa? Utapona.
Wanangu. Hali yangu sio nzuri. Ungenitafutia daktari aje anitibu. Kwa kweli hali yangu najisikia vibaya. Watoto wangu jamani, nitafutie daktari aje anitibu. Hali yangu sio nzuri.
Ah, sawa mama, lakini mama. Mama. Kwani zaidi ambacho kinakusumbua ni nini?
Ninasumbuliwa tumbo, halafu na kifua kinanibana sana, na tumbo linasokota kweli. Aje anipime.
Utapona mama.
Hanifa.
Abe.
Ulikuwa umeshampa tena ile dawa ya majani mapana?
Nimempa, amekunywa, ila anasema alimsaidia.
Mama. Najua utapona tu mama yangu.
Hali yangu naiona sio nzuri sana. Mama, wazidini kumuomba Mungu jamani.
Mama, usiseme hivyo, utapona tu. Lakini mama, kwa nini kila nikigusia kuhusu swala la baba, yani hali yako inabadilika sana, unakuwa kama hivi? Ona juzi niliongelea tu swala la baba kujua alipo au ni nani, hali yako ikabadilika mpaka leo uko hivi. Kwani kuna siri gani mama ambayo inafanya mpaka leo hutaki kutuambia? Eh? Pole mama, pole.
Mwanangu, unisubiri kwanza nipone, kwa sababu hali yangu hii naiona sio nzuri. Nivumilie, nitawaambia tu, nitawaonyesha baba yenu alipo.
Kaka, mwache kwanza mama. Unajua hali ya mama yenyewe ilivyo. Mwache kwanza. Akipenda kutuambia atatuambia tu baba yetu alipo.
Sawa mdogo wangu.
Haya.
Basi wewe mimi nifike hapo shambani mara moja.
Sawa.
Yeyote atakaye kuja hapa kunitafuta, nilikuwa nimekubaliana Peter, kuna mazungumzo fulani tuliongea. Kwa hiyo akija hapa kunitafuta, mwambie nimeteremka shambani mara moja, sawa?
Sawa kaka.
Hakikisha mama unamwaisha ndani atakapojisikia kupumzika, sawa?
Sawa.
Usitoke sasa ukamwacha mama peke yake.
Sawa.
Mama, nafika shambani mara moja mama yangu.
Haya.
Mama utapona?
Bo, karibu shoga yangu.
Asante. Mbona unaosha vyombo?
Naosha vyombo shoga yangu.
Niambie za siku.
Nzuri, karibu kabisa kwa kitu kwa mwanike kasumbe.
Ah, weja nkoi.
Mwanike.
Zamashiko.
Shakadeo mama wakaja kwene.
Watimage nkoi ndokubona no msenta nkoi.
Haya majukumu nagalile mwanike.
Mage nkoi.
Igege mwanike.
Jako jimeyagale.
Mwanike mwadona magese nema.
Koi go kombola noko senta byo kubonekana. Bebe. Na
Mwanike dona ga magese ayo we.
nako habake nolongese no nako habake ukizo kunigesha ko ngwisebia.
Mwanike amagese byango mdale mira mabulo mwanike.
Ntwali tokale bagabole bulela kiza ko hanenga uko kukolekete nizo koko sigesha bole.
Mwanike haya ila ninga gonge sona no bebe tari na bana bakoja masema mwanike mango mango.
Asa lolo akaya malala ki.
Kaya habisa dodole mai mara kwayo mai mwanike.
Ale malo baba.
Kaya le Ele yagena lelo aponye gikongo.
Gani kera geko kenko.
Hii mwanike. Akwina mwanike obuyu. Shoga yangu.
Niambie.
Naye wadala huza mwanike. Mwanike na babo buyu.
Nakujua shoga yangu, leo buyu tena.
Shoga yangu sasa kabisa kwa kabisa babo buyu.
Kama kabla nikae kabla nitulie.
Mwanike nikalokheleke.
Ehe.
Mwanike. Hii. Mwanike nakeleke hiki. Nakeleke kuja mjini.
Ehe.
Eh.
Kini hana.
Nataka kabisa na mjini mwanike.
Ehe, mjini kuna nini shoga?
Mwanike.
Eh? Niwe leo nicheke. Nipe ubuyu.
Kemba nigeshe hasa mwanike.
Eh.
Takakatele.
Ehe.
Mwanike lolo. Amasori mwanike. Nikola kabisa natoka kabisa kule senta sasa. Nagata kabisa kuza kono kaya.
Eh. Ehe.
Mwanike na utuna kwa ina kayanda. Mwanike.
Eh, niambie, wewe niambie. Nasubiria ubuyu, nakusubiria ubuyu shoga.
Mwanike. Nakutola sana kayanda mwanike. Mwanike kazwala mwanike. Katogeli beke mwanike kisasa kani kayanda. Kazala gike nkote gotora mwanike. Hapo chizo mwanike na mtu hacholile. Alafu hangigoza na kabekilo mwanike. Mwanike no mahina ko. Mwanike gonitana. Kana bebe. Niyo kana mwanike mkiswahili.
Ah, vipi rafiki yangu hivi?
Ah, ambia bana Jofu vipi?
Safi, mambo ni aje?
Safi.
Ah, nakuona mwanangu unalima.
Nipo bana nalimalima hapa, si unajua?
Eh.
Mambo yetu ya hapa kijijini bila kupiga vibarua kama hivi.
Sawa kabisa.
Maisha hayaendi.
Da, aisee pole sana.
Eh. Vipi lakini unatoka wapi?
Ah, kutoka nyumbani.
Ah, unatoka nyumbani?
Eh.
Ah, bana nipo nalima. Ili shamba si unalijua?
Eh, najua la mzee Madu.
Mzee Madu. Eh bana kuna kibarua amenipa hapa.
Sawa.
Sasa ndo nipo nalima lima hapa.
Au sio?
Eh.
Sasa vipi hali ya mama kweli?
Tiliape hangira muntu ahagike mwanike nale muntu alafu mwanike na gankoti yatolaga bogi mwanika nagabeke mwanike ko inasantare mwanike
Ehe. Na saya ila nazwala itale.
itale gete mwanike amasaka amatala bidage akanumba mwanike akale
Wewe. Wewe lengile hangwani la ngwani wono amnolo mangwanzi uko.
angu na kujo kuliboja mwanike bebe naho bebe yaba beke amahela
Lebegile mahela nko wewe. Wapandika bahati. Wewe. Babe mahela geke ala simu dali.
naja mjini mwanike lelo simu itale giki mwanike mwanike unalekaje giki takupa kabisa na hili simu lote kabisa mwanike takununulia hii na matale mwanike age he mwanike he mwanike nalo lembo na giki mwanike
Ehe. Ehe. Kitena leko mona. Ubone ni uli nyengera nyengera. Babyo. Amapozo alole ole tola lole.
he mwanike oko mwanike hoja gutala mapozi
Sasa shoga yangu. Yaani huyo mwanaume huyo. Jimelekekete. Byoko nkale hela byoko nubela.
ngosho mjini mwanike wa mjini angu bebe
Bya batalubela gaba nabo. Batogile bapole. Uko woka bebe bebe kutulia.
sasa vipi sasa kale ka mchumba kaelisha.
Ah, mama ni mchumba wangu Elisha.
He kweli.
Yuko hapa. Yaani nimeenda mjini, nimerudi kijijini kwa ajili yake.
Haya mama ongera yenu tunasubiri mwanike utorwe.
Mimi yaani hapa hivi karibuni tuko na harusi.
Hii mwanike to kilili utorwe.
Anakuja kutola harusi. Hivyo sasa shoga yangu. Yaani hiyo siku ni hivi tu, hivi tu hapa.
Sawa mwanike. Tuko hapa.
Hapa tu. Hey, hata shoga yangu mimi nataka kusalimia, nilikuwa nimekukumbuka, nataka nirudi, sijapika nyumbani.
Sawa mwanike lolo. Angu. Haya sawa mwanike tele hai lolo simama.
Twende basi utanifunya kana uko nifunya.
Mwanike kama kufunya mwanike wewe kufunya mwanike na bina kama huyu.
Na wewe ndako wewe.
Mwanike.
Ndako pia na washa kila kitu.
Mwanike kangu makijija mwanike hapa malile njala. Kabisa mwanike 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 ya.
Kwa sasa shoga yangu mimi acha niende.
Ya mama sasa wewe nenda mimi sasa. Ile nikamalizia yale maegese mwanike na waje mangu mangu nasubije.
Okongesho baba ulowiza lolo keke na eniza kubagesha.
Mwanike ongesha kwa basi na ho elisha mwanike.
Nakongesha.
Ila mwanike biyo kotara kabla na tole no mtare kanze mjini yangu.
Bebe.
Mtare kanze mwanike mjini sina.
Tukohoya.
Sawa mwanike lolo kai sawa lolo.
Tukohoya kanayo.
Ah, mama bana namshukuru Mungu.
Sawa.
Kuna kaunafuu kidogo anaendelea vizuri.
Sawa.
Vipi lakini utokako?
Ah, tukako salama. Naona je nikutembeje nikuone.
Ah, nyumbani? Ah, hamna shida.
Pita zangu hapa nikuona unalima nikaona nimcheki kwanza mshikaji wangu hapa.
Kumbe unapendeleaga sana kupita njia hii.
Napita hapa hivi.
Ah,
Eh. Sasa vipi ile swala sasa la mtaalamu nilivyokuelekeza sio?
ndio.
Sasa hilo swala bwana, niliongea na mama juzi.
Sawa.
Akaniambia kwamba akiwa vizuri ataniambia.
Sawa.
Lakini mbali na hayo naogopa kwa sababu mama nimekuwa kila nikigusia tu hilo swala.
Sawa kabisa.
Hali yake inabadilika, anakuwa mgonjwa kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi japokuwa ameniambia kwamba akiwa vizuri ataniambia, naogopa hata kuligusia.
Sasa fanya hivi. Kuna mtaa mmoja anaitwa Makomango.
Makomango.
Yaani ni hatari kiboko.
Leo tuliaga.
Natuliaga. Nalitunga sheria.
Tunga sheria na.
Hangi nagakipata mwana nalo.
Kabutoma gahe kwa unielesi.
Oro bagineru.
Nalo baba. Kila siku nakela kono alikecho mayo no nichenga tu. Amelo ni wele ule lelo hange.
Ito Makomango.
Makomango.
Mimi kwa sasa hivi Jofu, labda nikwambie msaada pekee ambao umebaki ni wewe.
Sawa.
Na
sababu bado nalima.
Japokuwa ni kibarua lakini vipi, lakini kwani hakuna umuhimu wa kuondoka sasa hivi?
Twende. Mimi nakuangalia wewe.
Au kama ni mbali kwani?
Sio mbali sana, ni hapo mtaa ya kati.
Ukufuatilia kalona kuile ha ili wita ginehe. Ali ukuleka duhu ilelo. Nakukwila duhu mayoko.
Baba kila siku kwanza nali ng'wana ndo nalaha. Paka nose nagakula baba, nakuboja koni nadunige kuko nilo kuli na paka niwele na nale lolo baba. Na naleta kana no mayo ne sawa. Umayo one ocha natulemaga. Nange shoko obya nolo ba mami na tena ba mami baba.
Unene nu Yesu nani okufunyia ahadi? Nene nakwahidiaga kukuwila. U Yesu akahaya aliza mangu ayo. Ng'wana one Jeni. Bebe ulitaka mayoko nakuwile. Nakukwila duhu. Sumbagwa na Yesu akahaya aliza mangu atudila. Ali unene naliza kukuwila umayoko nu Yesu atiniza. Bana akahaya aliza mangu, ali unene nakadila kukuwila.
Baba nene nanogaga. Kila siku duhu, hampaka na Yesu mbohe. Kila siku duhu bakaniwelaga, yalaga kamilembe, kamilembe ka ng'wa Masumbu kwako. Akena kila siku kalelaga. Ng'wanike naja kuli mami, nagina kwa mahela, ina kwa na majuisi na magobo ganolekeja, nene ndono lo mami, baba nalemaga, nene nolekeja ko baba mayo ni. No baba nene ndo niyo.
Tuliaga si kwanza, nakukwila duhu.
Baba nolekejaga duhu mayo one.
Humulaga luze, humulaga luze nakwile.
Amayo nalendeka kila siku niwele.
Kiki, nakukwila, nakukwila, humulaga, humulaga lulu. Humulaga si lulu. Enokuwila ginehe kunu ukulilaga. Humulaga lulu. Tuyele lulu.
Nalema ng'wana niwelaga duhu.
Nakwiza nakuwile duhu ng'wana.
Nalema ng'wana ya ndo nene.
Ezo ubufati bo kumfata mayoko, utaka gapo kwali. Nabo kulila na kulila.
Kila siku baba natale nalendo, baba nganiwelaga duhu. Ako niwela lulu.
Nakukwila duhu. Nakukwila duhu. Tuliaga. Gang'wa Masumbu gakwiza gakwila gosi hangi.
Niyo nguniwela ko ikotwale kuminza kanje kunimela. Wewe uti na mami yone nang'we. Ntwelege duhu.
Alo, ilimela lyako linze ni lyene. Kakukukelelaga.
Nalemaga. Naliza kwenga duhu, naliza kwenga duhu.
Ati oja lulu.
Au kama hutojali nimalizie hapa kwa sababu nahisi huyo mzee akija akuta sijamaliza na nilimwahidi leo jioni nitakuwa nimemaliza.
Sawa.
Kwa anaweza asinielewe vizuri, siku nyingine hawezi kunipa kazi.
Naweza asikulipe.
Kwa hiyo kama vipi, sawa? Ngoja mimi nipige hapa chapu chapu. Sijui tutakutana wapi sasa?
Utanikuta tu maskani.
Maana nategemea nitoke hapa kwanza nipite nyumbani nipige maji kidogo.
Utanikuta tu pale pale nyumbani.
Nipate hata miogo nini kama mdogo wangu Hanifa atakuwa ameshaandaa huko, alafu baadaye nitakucheki.
Usijali mwanangu.
Pamoja sana.
Ni wewe tu yani.
Nakuamini sana Juma.
Au sio?
Kwa ngoja nipambane hapa, tutawasiliana.
Haina noma, wewe malizia.
Shukrani sana.
Sawa.
Genda mbaika jiriwayo mwana waayone unagendere naika jishira jino jiriwayo umwana magenge one mwana wa agenda mbaika jiriwayo